Ash-Shatibi rahimahullah ta'ala fi al-i'tisam anasema al-bid'a, bid'a katika sheria ni ikhtira' shay'un fi ad-din, ni kuzua kitu katika dini, yudahi bihi ash-sharia, ni kuzua kitu katika dini, jambo hilo ambalo limebuniwa katika dini au limeongezwa katika dini, yudahi ash-sharia, jambo ambalo hilo limeletwa katika dini, yudahi bimaana yushabih, linafanana na sheria, linafanana na jambo katika sheria. Yuqsadu bisuluki alayhi, inakusudiwa katika jambo hilo ambalo limebuniwa katika sheria, ambalo linafanana na sheria, linakusudiwa ma yuqsadu bihi at-tariqa shar'iyya, lile jambo ambalo linakusudiwa katika njia ya sheria. Maneno haya kidogo ya mwanachuoni huyu, maneno mazito yanahitaji ufafanuzi fulani. Anasema Shatibi kwa ufupi kabisa, ikhwan, maana ya bid'a katika sheria ni jambo ambalo mukhtara'un fi ad-din, jambo ambalo limezuiwa au limebuniwa, limeletwa, limeongezwa fi ad-din. Hili jambo yudahi ash-sharia, jambo ambalo yudahi sharia ay yushabih, linafanana na sheria. Yuqsadu bisuluki alayhi ma yuqsadu bitariqa ash-shar'iyya, linakusudiwa kwa jambo hili, mtu anapozua jambo hili anakusudia, makusudio yake ni yale yale makusudio ya mambo yaliyokuja katika sheria, yani ibada. Anakusudia yale mambo yanayozuliwa, yanayobuniwa katika sheria yanakusudiwa ibada, yani yanakusudiwa at-taqarrub ila Allah. Kwa hivyo kunaongezwa hili, alafu kunaongezwa hili, alafu kunaongezwa hili. Haya mambo Imam Shatibi anasema haya mambo yanaitwa mukhtaraat, mambo ambayo yamebuniwa. Haya mambo yaliyobuniwa yudahi ash-sharia, yanafanana na sheria. Kivipi yanafanana na sheria? Si mambo ambayo wewe ukiyaona unaona ni mambo ambayo hayamo. Wewe ukiyaona unaona ni mambo ambayo ni kama yamefanana na sheria, yamefanana fanana na kama ibada. Na ndio maana inakuwa ni rahisi mambo kama haya mtu kuyakubali na mtu kuyaiga na mtu kuyafanya na kusema kwamba hii kweli ni ibada, kwa sababu imefanana na ibada. Yudahi, inafanana na ibada kiasi fulani, inawekwa sambamba na sheria na ibada. Makusudio yake ni yale yale mambo yanayokusudiwa katika sheria, ma huwa al-ibada wa taqarrub ila Allah. Sasa hadhi au hadha huwa ta'rif al-bid'ah kama arafa bidhalik al-Imam ash-Shatibi rahmatullahi ta'ala alayhi. Mbele ya maneno haya Imam ash-Shatibi katika kitabu al-I'tisam akasema yudahi ash-sharia, maana ya kusema Imam Shatibi asema maana ya mimi kusema yudahi ash-sharia, anasema maana yake yushabih ash-sharia, kama nilivyowaambia, maana yake ni kwamba hayo mambo yaliyobuniwa yanafanana fanana na sheria, yanafanana fanana na sheria. Wewe ukiangalia ndani hapo labda utaona dhikri imo, ukiangalia ndani pala, ukiangalia hivi vizuri swala ya mtume imo, si mambo ya sheria hayo? Haya, ukiangalia hivi vizuri utaona pengine kuna mambo ya swala fulani pale imo. Ni mambo ambayo yamefanana na sheria, kwa sababu hawawezi au si rahisi kubuniwa jambo ambalo halikufanana na sheria kabisa, inakuwa ni ngumu. Ndio maana mbele ya maneno haya kule mbele katika baada ya kurasa fulani Imam Ash-Shatibi anasema na hikma kubwa ya watu wanaobuni mambo haya katika sheria kwamba wanayaweka sambamba na sheria ni kwa sababu ya kwamba iwe ni rahisi maneno haya kukubalika. Lesh? Kwa sababu ukija ukizua mambo ambayo hayamo, yako nje kabisa, jamaa atakwambia do, hii ngumu, hii haimo, inakuwa ngumu. Ingawa unaweza ukafikishwa mpaka huko, lakini kwanza unapelekwa katika milango, unatiwa katika milango iliyofanana fanana na sheria. Sisi ndio pale unasikia mtu akwambia kwani kuna ubaya gani? Yani jamaa, dhikri ni haram, kumtaja Mwenyezi Mungu ni haram, kumswalia mtume ni haram, kufanya hivi ni haram. Ni mambo ambayo yamefanana na sheria. Sasa wewe huwezi kuyapinga moja kwa moja, yamefanana na sheria.